Kwa hiyo niombe sana kwa wananchi wa mkoa wa Tanga kwamba jambo lolote ukilianzisha kwenye procedure za kimahakama, kama ukilizika kwenye mahakama ya mwanzo, basi ni vizuri ukaenda kwenye mahakama ya wilaya na hatimaye hadi mahakama ya rufaa, na ukimaliza unarudi kule nilikosema. Kama ulipata haki unamshukuru Mungu, na kama ulikosa haki unamwachia Mungu. Maana ndio unakata rufaa yako ya mwisho kwa Mwenyezi Mungu. Utakapokutana kule unasema huyu ndio nilikuwa kule nashindana naye kwenye mahakama. Kwamba tuseparate misingi hii ili kutokuleta migongano ya utawala wa sheria. Tuhakikishe kama tumeamua kwenda mahakamani, twende mahakamani tukapata haki yetu. Na mimi nawashauri, yako mambo mengi ambayo tunapoteza muda kwenye shughuli na taratibu za utawala. Na wakati mwingine jambo linalohangaika kwenye taratibu za utawala lina muda wake. Ukivuka ule muda, hata ukienda kufungua shauri unakuwa umekosa haki yako ya msingi, kwa sababu unakuwa umefungua shauri nje ya muda ambao unakubalika. Kwa hiyo kwa wananchi ambao tuna changamoto za kisheria, tuna changamoto za madai, tuna migogoro mbalimbali, tupeleke mashauri yetu mahakamani ili tukapata haki zetu kwa wakati.
Ya TEHAMA ili kufanya shughuli zake kwa njia ya uwazi kwa ajili ya ustawi wa wananchi wa Tanga. Baadhi ya mifumo hiyo ambayo ni kwa ajili ya Tanga ni kama ifuatavyo. Mfumo wa utangazaji wa kesi, Case Broadcasting System. Mfumo huu unafanya kazi kwa kuonyesha orodha ya mashauri yanayosikilizwa kila siku kupitia luninga iliyofungwa jengo la kusubiria wageni, yani waiting shed, ambapo wadau wetu hupata fursa ya kufahamu jina la jaji au hakimu anayesikiliza shauri lake na muda wa shauri hilo wa kusikilizwa au kuitwa mbele ya jaji huyo. Na hili linawezekana kwa sababu kila shauri hupangwa kwa muda wake. Tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2020 mashauri mbalimbali yalianza kusikilizwa na hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2020, yani mwaka jana, mashauri 1900 yakiwemo mashauri ya mahakama ya rufani, hukumu 30 zilitolewa na malalamiko 17 yalisikilizwa kupitia mfumo huo wa video conference. Kadri ya usambazaji wa umeme unavyoendelea vijijini, hivyo hivyo ndivyo huduma ya mahakama mtandao zitakavyoweza kuwafikia wananchi katika maeneo mbalimbali. Katika utaratibu huu wa video conference, mahakama ina uwezo wa kumsikiliza shahidi, kumrekodi yeye mwenyewe na yale anayosema. Kwa hiyo mara baada ya shauri kukamilika, shahidi au mwenye kesi anaweza kuwa na flash disk inayoonyesha kile alichosema na kile ambacho kiliendelea mahakamani siku ile kikiwa kimeingia na picha yake na kile alichosema. Kwa hiyo utaratibu wa kusema kwamba hiki kilichoandikwa sikukisema utakuwa umefikia mwisho.